Yes, ni uongozi wa Young Africans ambao wanaendelea kufanya vizuri ndani na nje ya uwanja, na hichi ndicho ambacho wanaendelea kukifanya. Moja kati ya klabu ambazo zinafanya vizuri kwelikweli, namna ambavyo wana promote klabu yao, namna ambavyo wanajaribu kutafuta namna ama njia nyingi tofauti tofauti kwa ajili ya kujiingizia kipato. Imekuwa ni of course namna ni, imekuwa ni klabu ya kuigwa, imekuwa ni klabu ambayo so far ni inafanya vitu vizuri sana, na huyu ni mwanadada kiongozi ndani ya kikosi cha Young Africans, ndani ya timu ya Young Africans. Of course ana deliver speech hapa kuhusiana na mikakati na mipango miji ambayo wako nayo Young Africans. Na moja kati ya vitu ambavyo vinafanyika ni kuhakikisha anatoa nafasi kwa wale watu ambao bado hawajawa wanachama, na akielezea faida za kuwa mwanachama ndani ya kikosi, faida ya kuwa mwanachama wa Young Africans. Moja, unaweza kupata discount ama unapata discount ama punguzo pale ambapo unanunua bidhaa kupitia kampuni za GSM, aidha utahitaji maji, utahitaji magodoro, utahitaji mashuka, utahitaji mito, utahitaji of course vitu vingi, na sofa ni kwamba unakuwa na punguzo. So kwa namna moja ama nyingine, mwanadada huyu pia ameeleza mchango wa makampuni ya GSM katika kukuza soka la Tanzania hususan ndani ya klabu ya Young Africans. Makampuni yamekuwa yakicontribute, yakichangia pesa nyingi sana. Makampuni yamekuwa yakitoa pesa nyingi sana kwa ajili ya usajili. Hapana shaka, na hilo liko wazi kwamba tukizungumzia miongoni mwa makampuni ambayo yanafanya vizuri katika ligi ya Tanzania, basi huwezi kuacha kutaja jina la GSM, na ni moja kati ya watu ambao wanafanya vizuri zaidi, moja kati ya watu ambao wamekuwa wakiimpress watu wengi sana, na imekuwa ni nyakati.